Africans?
Ni kocha wao. Kocha wao lazima awepo. Sasa sijajua kuna nini hapo katikati, maana ndio maana ndo kwanza nasikia swali kutoka kwako kwamba alionekana mazoezini. Mimi ninavyojua yule ni mwalimu wao na wameingia naye mkataba wa kihalali. Kwa hiyo atabaki kuwa tu kocha wao. Sema kuna maneno anasemwa, sijajua wao mikakati yao, sipendi sana kuwazungumzia, lakini yule kocha wao na atazidi kuendelea kocha wao mpaka pale wenyewe watakapoona, sababu wenyewe ndio wamemwajiri. Kama swala la kumfukuza nadhani hilo ni la kwa wao, lakini swala la kwa mazoezini sio story, kwa sababu na ndo mwalimu wao na akawapa mafanikio. Mwalimu kasimama kwenye benchi mechi kama 6, wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani hilo swala la kumuondoa sijui, lakini mimi najua yule ni kocha wao.
Mkiingia kifua ni viongozi sambamba na mainfluencers wa Young Africans. Kwa mashabiki wa kawaida na wanachama wanapiga kelele kwamba kocha haumuelewi, na kuonekana kwake siku ya jana kumefanya kuibua maswali mengi, na wengine wakisema kwa nini mwalimu amerudi, wakati walikuwa wakisikia tetesi mbalimbali, baadhi ya makocha wakihusishwa akiwemo Nasreddine Nabi kurejea katika viunga vya Jangwani.
Kuna vitu wamewaaminisha mashabiki wao. Ndo maana sasa hivi wanawasumbua sana, kwa sababu wamewaaminisha kwamba timu yao ni bora kuliko timu yote hapa duniani. Kwa hiyo labda saa nyingine kwa matokeo wanayopata wanajua mipango wanayofanya viongozi wao, ndio maana mashabiki hawana imani, kwa sababu mashabiki na ndio wameona. Kwa hiyo labda viongozi wazidi kuongeza mbinu za nje ya uwanja, maana wanapopata. Kwa hiyo kama timu yao ingekuwa inacheza kwa kutegemea mwalimu, nadhani wasingemfukuza, kwa sababu mwalimu ndo anaweka mipango. Nadhani wameshinda mechi karibu 5. Kama ingekuwa wanategemea mwalimu zaidi, basi hata mashabiki wasingepiga kelele. Inawezekana kuna mipango mashabiki wao wanakuwa wanafanya nao viongozi wanapata matokeo, ndio maana wamemwona yule mwalimu sio sahihi. Lakini kama mwalimu kafanya timu imeshinda mechi zaidi ya 5, nadhani mimi kwa upande wangu mwalimu huyo ni bora. Kwa hiyo swala la kwamba kuna ma-influencer wa Yanga, kuna viongozi wanampigia kifua lakini mashabiki hawamtaki, hilo mimi nadhani wenyewe watafute hapo ndani kuna kitu gani alikuwa anafanya mpaka mashabiki wao wamewabadilikia sasa hivi.
Shabani, mmekimbilia Meja Isamuhyo, wengine wamesema ya kwamba mmewakimbia Young Africans pale KMC Complex. Labda taarifa hii imekaaje na mna lipi la kuzungumza ama kujitetea kwenye hili, kwa sababu wanazungumza ya kwamba wote mlikuwa familia moja pale KMC, tulipo hii mmeamua kula manyoya.
Simba tuna mipango yetu na vilabu vingine vina mipango yao. Kwa hiyo swala la sisi kwenda Meja Isamuhyo, hiyo ni mipango ya klabu yetu. Msimu uliopita Simba tumecheza wa Benjamin Mkapa kufungiwa. Msimu huu tukaambiwa uwanja unaweza kutumika na tumeenda kutumia. Nadhani mechi zetu mbili tumepata pointi 6 na magoli 6. Kwa hiyo swala la kwenda Meja Isamuhyo, swala la kwenda sehemu nyingine, hiyo ni hatuchezi ligi kwa sababu ya mtu fulani kafanya fulani. Hatufanyi kitu kwa sababu kuna mtu mwingine amefanya. Sisi tunafanya kutokana na jinsi vile tunavyo. Hapo Benjamin Mkapa napo sio kwetu. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda kuchagua popote. Kwani wao kuna kipindi walichagua kwenda kucheza Zanzibar. Kwa hiyo vitu vingine vya uzumbukuku tu ambavyo havina maana. Ila klabu yetu ni chukue nafasi hii kuwapongeza uwanja wenye nyasi asili, lakini la pili uwanja wa Meja Isamuhyo ukubwa wake nadhani sawa sawa na Benjamin Mkapa, kasoro majukwaa tu, lakini kwenye pichi nadhani na Benjamin Mkapa ni sawa sawa. Kwa hiyo ni uwanja ambao unahitaji wachezaji wacheze, wachezaji watakuwa wanacheza kwa kurelax. Ni wapongeze katika lakini lingine Simba maisha yao ndo kule. Yaani kambi yao ni kule. Kwa hiyo kuchagua uwanja ule nadhani kwa kutokea hapa Magomeni mpaka kuna ule uwanja kama hapa labda na Msimbazi Center. Kwa hiyo kwao ni rahisi zaidi kuliko kwenda uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi na niwaambie popote walipokuwepo, na sisi tutaenda kusupport timu yetu na tuko tayari kwenda Meja Isamuhyo. Yes.
Shabani, kumekuwa kuna mengi yanaendelea hasa kwenye viunga vya Jangwani. Tukizungumzia suala la kocha, amekuwa akihusishwa kurejea kocha ambaye alikuwa kocha wa Young Africans ambaye alitimuka na kuelekea katika klabu ya CR Belouizdad, mzee Wagusa chia twende kwao, Sead Ramovic.
Pengine tunaweza tukashuhudia, kwa sababu kumekuwa kuna vyanzo mbalimbali vya habari vikiripoti ya kwamba licha ya Yanga kocha huyu kurejea kwenye viunga vya Tanzania, lakini Yanga wako katika mchakato wa kutafuta kocha mpya.
Mipango yao sipendi sana kuzungumzia mipango yao. Unajua sisi timu yetu tunapenda kujizungumzia wenyewe na kuzungumzia mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wao mipango yao walete kocha gani, hiyo ni mipango yao, na sisi tunachohitaji ni maendeleo ya mpira wa Tanzania, sio magumashi magumashi. Kwa hiyo kama wana mipango ya kuleta mwalimu ambaye walimuondoa au aliondoka mwenyewe.
Alitoka mwenyewe.
Nadhani labda saa nyingine labda kibubu kimeongezeka, wamechanga changa, wanaenda kumrudisha. Sie kwetu hiyo sisi haina tatizo, ila tuwaambie tu kwamba mpira hauhitaji propaganda nyingi. Kama mwalimu kaondoka kwa sababu ya labda mshahara au kitu chochote, basi wamkamilishie ili kesho asije akaondoka tena wakaanza kutafuta mchawi. Lakini wao mipango yao, mimi naomba tu watengeneze mipango ya kupata matokeo ili kila Mtanzania afurahi. Watanzania wanapenda mpira, na timu zinapofanya usajili mzuri, zinapofanya kila kitu vizuri, basi kila Mtanzania anafurahi. Waache mambo ya propaganda ambazo hazina mantiki yote. Kwa hiyo kama atamrudisha yule mwalimu kwa upande wao, kama anaona anafaa ni sawa, ni sawa vile, sio mbaya.
Swala la Ibrahim Bacca, watu wamesema mechi 5 ni mechi nyingi, ni kama kuna mipango mipango hivi inatengenezwa.
Swala la Ibrahim Bacca ni mchezaji na akafanya makosa makubwa tu. Kwa upande fulani ile adhabu imestahiki, ni sahihi kabisa kwake, kwa sababu watu wanaangalia upande mmoja tu wa Ibrahim Bacca kakosa mechi 5, lakini kitendo alichokifanya, kama yule mchezaji yule mguu aliyompiga angevunjika mguu, nadhani angekaa zaidi ya miezi 6 nje. Sasa kama mechi 5 na miezi 6, mechi 5 zionekane na ndo nyingi, miezi 6 michache, nadhani hilo kwangu mimi siwezi kuliongelea. Lakini adhabu ya Ibrahim Bacca ni sawa sawa, kwa sababu amefanya kosa la kitoto, na kwenye mpira watu mpira na maisha yake na anahitaji mafanikio. Watu wasiangalie timu zao, wasiangalie wachezaji wao, waangalie afya ya mchezaji mwingine, na yeye angezulika angepata shida gani. Leo kamati ya masaa 72 imemhukumu Ibrahim Bacca mechi 5 kwa sababu ya ile faulu. Je, Ibrahim Bacca ile faulu mchezaji yule jamaa angevunjika mguu, angekaa miezi 6, je wangesema? Kwa hiyo tusiagamie kwa sababu amekuwa Ibrahim Bacca. Bila Ibrahim Bacca mpira wa Tanzania unasonga mbele. Bila ya kwake yeye kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo mimi nadhani adhabu ifuate mkondo wake, na kama wamejiwekea kanuni na sheria basi zifuate mkondo wake ili kila kitu kiende kwenda vizuri. Sio Bacca peke yake. Mchezaji yoyote ambaye atafanya kosa ambalo ni la kitoto katika mpira wetu wa Tanzania, adhabu inostahiki apewe.
Dimitar Pantev, mzee wa Vinjunga, wanakuambia pila shisha boli tembee. Watu wanasema ya kwamba mmekosa kocha, mmekwenda kuleta meneja.
Mara kwa asilimia kubwa makocha ambao wanawapa mafanikio Simba na ndo makocha kama hao wanawadharau. Nadhani kuna kipindi tulikuwa na Kishingo meneja, tumebadilisha jina kwa sababu tunaenda kisasa zaidi.
Lakini yule ni meneja, sio kocha.
Hata Ulaya watu wanatumia meneja, hawatumii makocha.
Hana uwezo wa kusimama kwenye benchi.
Benchi na atasimama kwenye benchi. Hayo maneno ya propaganda, ndio maana nakwambia waachie wenyewe ile propaganda. Yule kwenye benchi atasimama, na yule na ndo boss wa benchi la ufundi la klabu ya Simba. Kwa hiyo kusimama kwenye benchi atasimama, na kwa kuhakikishia hilo, subiri mashindano yatakapoanza atasimama kwenye benchi. Lakini baada ya kusimama kwenye benchi, wapo wengine watasema kwamba akasimama kwenye benchi kama vile, ndio maana yeye akasema hata nikiwekwa kwenye benchi nikiwa muokota mipira, lakini ili mradi nikae kwenye benchi. Tunachohitaji madini yake yaende kwenye timu yetu. Swala la yeye kasimama kama nani kama nani, hilo ni swala la kwake yeye pamoja na klabu ya Simba.
Anasema pila shisha wachezaji ni kulewa tu sasa.
Nadhani shisha ni starehe. Kila mtu ana starehe yake. Hata hao wachezaji, mchezaji anacheza lakini nje ya kuna mwingine anapenda kamari, kuna mwingine anapenda kwenda klabu, kuna mwingine anapenda, yaani kila mtu anapenda anachokipenda. Kwa hiyo mwalimu nje ya kazi yake, kile ambacho anakiona yeye kwake kinafaa. Kuna watu labda hivi vizazi vya sasa havijui. Simba tulikuwa na mchezaji mmoja ambaye ni marehemu sasa hivi, ni Patrick Mafisango.
Dakika 90 anakupa unachokihitaji. Akimaliza tu kabla anaenda kazi kuteshisha mwalimu wale anachokula, mwalimu avae vipensi, mwalimu afanye chochote anachokifanya, lakini ajichote tu.
Kajichora tattoo.
Sisi tunachohitaji mwalimu afanye kazi yetu ndani ya dakika 90 ili wana Simba tufurahi.
Mwalimu kawachanganya na zile tattoo au rangi imewachanganya mkajua ni mzungu huyu.
Mpira wake hapana, mpira wake kila mtu kaona, tumeona tumecheza na Botswana mechi ya kwanza, tumecheza nao mechi ya pili, lakini kila mtu kaona, lakini ni mwalimu ambaye ni bora. Kwa hiyo
Au Christmas yale.
kama wahukumu watu wengine kwa msaidizi walituambia mmechukua kocha msaidizi, lakini msaidizi katucheza fainali na katuongezea pointi mpaka leo katika
Kocha tofauti tofauti wameshindwa kuifunga Young Africans. Je, meneja atauweza mfupa huu?
target yetu kitu ambacho kinapita sana. Hatuko hapo.
Sasa
Je, huo bora tumepewa au tumefanya kazi ya kwenye pitch?
fanya kazi kwenye pitch.
Tumemfunga Yanga au tumefunga timu kubwa huko?
Yanga amewafunga nini?
Yaani katika hizo pointi tumezipata kwa sababu ya kumfunga Yanga au kwa sababu ya kuifunga timu kubwa huko?
Kwa sababu ya kufanya vizuri kimataifa.
Basi sisi na ndo watu wa mpira. Kwa hiyo wale ambao wanafanya mambo yao yote fitina za kuloga, kuwapa marefa mipango, kununua wachezaji, si kufanya vitu vyao ili mradi wafunge Simba, hiyo watatusubiri sana. Sisi target yetu ni moja tu, kuhakikisha tunafanya vizuri na tunabeba jahazi la nchi ya Tanzania katika mpira wa miguu iko. Kwa hiyo leo ukizungumzia katika mpira sasa kama hatujapewa hizo, wameamua kwenye pitch, sisi tuwaambie huko tushatoka. Heshima tuliokuwa nayo, heshima kubwa sana. Kuwa namba 5 katika Afrika ni heshima kubwa ambayo Tanzania hii toka dunia izaliwe hamna klabu iliyoshika namba 5 kwenye nchi isipokuwa Simba Sports Club. Hakuna, nitafutie, na kama ipo uje hapa. Nafasi ya makumi na yaani mpaka leo hawajawahi kuonja hata nafasi ya 7. Sasa wewe au uone kama hao mazumbukuku. Kwa hiyo sisi heshima yetu tunaenda katika mpira leo. Mwenye heshima FIFA sio sawa na mwenye heshima CAF. Mwenye heshima TFF sio sawa na mwenye heshima CAF. Uongo? Leo wewe una heshima TFF, sisi tuna heshima na CAF. Na ndio maana juzi kuna shabiki lao mmoja nimeliona anaongelea Yanga wakubwa kweli, wamepostiwa katika peji ya CAF. Kupostiwa kapostiwa mpaka na Mungo. Ana Mungo kapostiwa kwenye peji ya CAF. Lakini ukienda kwenye document Afrika vitano Simba na ila wao Hatuangalii wewe umefanya nini. Ndio maana tumeenda kwenda kwenye uwanja ambao kuna watu wanavaa gwanda. Kama kuna watu wao wanawatuma, wawatume kule kwa maamiri jeshi wakuu kule Meja Isamuhyo. Na ukienda unakutana na gwanda.
Shabani, ulikuwa na lipi sasa la kumalizia juu ya mengi ambayo umekwisha zungumza mpaka hivi sasa? Mwisho Shabani, kwa mashabiki wa soka hususan mashabiki wa Simba Sports Club.
Neno langu la mwisho ni niwaambie tu Simba kwamba Simba ndo klabu yao. Hata wafanye nini klabu yao, kama umezaliwa kuipenda Simba, support timu yao ya kwako wewe Simba. Kuna kipindi tunapitia wakati mgumu, kuna kipindi tunapitia wakati uliokuwa sahihi. Kwa hiyo kila wakati tuwe na klabu yetu ya Simba. Lakini kwa wale ambao wanatengenezea maneno ya fitina na mizengo mizengo pembeni, hao watu tuachane nao. Sisi tu support timu yetu. Tuna mechi tarehe 18 nadhani ya klabu bingwa zidi ya Msingizini ya Mswatini, lakini tuna mechi ya marudiano kama tarehe 24 25 hapa Benjamin Mkapa. Nadhani tunachohitaji ni support kwenye timu yetu na tuhakikishe tunamsupport mwalimu ambao alikuwepo. Yule ndo mwalimu wetu. Kuna watu wanahitaji kuwa na aina ya mwalimu kama yule, lakini uwezo huo hawana. Huo ndio kweli. Lakini lazima tuvimbe wana Simba. Tuna beki kama Rushine De Reuck, sio beki wa kucheza ukanda huu, lakini Simba wamemshusha katika ukanda huu. Sasa kwa nini usivimbe? Leo unaenda kucheza na mabeki wahuni, anaacha mpira anampiga mwenzie teke kama vile Van Damme. Unashabikia hiyo timu. Sisi tuna Rushine De Reuck. Ukija katika akili anatumia akili. Ukija kwa pressure anakutuliza pressure yako, anakuambia ucheze mpira namna hii. Beki mpira uko upande wa upinzani. Yeye hapo yeye beki anarusha teke kama vile farasi anataka kukimbia, farasi wa Osman Bey anarusha teke atakuvunja mwenzie mguu. Wale ona timu chini ya Rushine De Reuck.
Sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Asante sana.